Karibu sana mwanafamilia wa channel pendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndio mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa, basi nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kumekuwa na mjadala kuhusu kwa nini wasanii wa Tanzania hawapati mikataba mikubwa ya kimataifa kama wenza wao wa Nigeria. Mdau mmoja alihoji suala hili akieleza kuwa inaonekana Bongo Flava inakosa nafasi ya kusainiwa na lebo kubwa za dunia. Kupitia chapisho la Jamii Forums, Diamond Platnumz alijibu kwa kueleza kuwa yeye binafsi ameshapokea ofa kutoka lebo kubwa kama Universal Music dola milioni 1, kampuni ya Roc Nation dola 250,000, dola 250,000, na hatimaye akachagua kusaini na Warner Music kwa dau la dola milioni 5, takribani ni shilingi bilioni 13.5. Kwa nini Nigeria inafanikiwa zaidi? Wataalamu wanasema kwa sababu kuu ni lugha ya Kiingereza na Pidgin English inayowafikia mashabiki wengine wa kimataifa. Wawekezaji wakubwa wa lebo za kampuni za kimataifa nchini Nigeria, ushirikiano wa karibu na wasanii wa Nigeria, mastaa wa dunia, Afrobeat kuanzia kama bidhaa ya kupokea kimataifa. Diamond amesisitiza kuwa wasanii wa Tanzania pia wana uwezo mkubwa na kufanana na wana uwezo mkubwa na mfano wake binafsi unathibitisha kuwa Bongo Flava inaweza kushinda kimataifa iwapo tu kutakuwepo na mipango na ya kibiashara na usambazaji sahihi wa kimusic. Kupitia huo ujumbe ambao walioweza kuandika bwana mkubwa Diamond Platnumz, kuna mmoja ambaye aliweza kukomenti na kumwambia kuwa ungeweka picha zao then sio kusema wasanii wa Tanzania na kuweka picha yangu mbele ya mamlaka mimi na hao wote. Huyu ni Elki Zablo. E bwana, mambo ni mengi sana. Moja kwa moja bwana mkubwa Diamond Platnumz ameweza kuchukizwa sana na kitendo ambacho walichoweza kukifanya wao kuweza kuwafananisha na wasanii wadogo wa Tanzania. Hili jambo kiukweli kwa upande wake hakuweza kupendezewa nalo, na ameweza kusisitiza kabisa yeye ni msanii mkubwa, hivyo hahitaji kuweza kufananishwa na msanii wowote ambaye anatokea nchini Tanzania. Yeye anatokea madollars kama alivyoweza kujieleza, kwa hivyo hakuna kufanana naye hata kwa chembe thelusi. Leo hii bwana mkubwa ameamua tu kufunguka na kuongea uwazi. Yeye ni msanii mkubwa nchini Tanzania, hivyo hakuna mkenge wowote ambaye angeweza kufananishwa naye. Yeye binafsi ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa na Tanzania au nchi ambayo anaenda kufanya show ikatikisika. Je, wasanii wa Tanzania, hili aliloweza kuliongea bwana mkubwa Diamond Platnumz ni kweli? E bwana, nikusihi tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu kiukweli sina la ziada, wacha tukutane next time. Bye bye.